Maisha haya tunayoishi yanahukumiwa na kanuni zake na yanaenda sambamba na utaratibu ambao umewekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa utaratibu ambao ameweka Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya ni sunnatu tazawuj, ni sunna au ni utaratibu wa kuoana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Bila kuoana vizazi visingepatikana na tusingekuwa wengi kiasi hiki. Kizazi kingekatika ikawa hakuna watu tena, lakini kwa kuoana basi watu wanazidi kupatikana, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawma alqiyama. Ndugu zangu, jambo hili linalofanyika leo ni jambo muhimu sana, ni jambo ambalo Allah amelihimiza sana, kama alivyosema Allah katika kitabu chake kitukufu na alivyotangulia kusoma kari wetu hapa aya zilizotangulia, aya ambazo zinasema wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Tutatafsiri kipande cha mwisho, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Allah anatuambia kwamba kuoa ni sababu ya kupata utajiri. Kwa mujibu wa aya hii, kuoa ni sababu ya mtu kupata utajiri, lakini kwa masikitiko makubwa, almusiba suu dhanni billah wattaqaus walkasal walajz wa adami almubalat. Tatizo kubwa ni kuwa na dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Wengine wanaona kwamba akioa ndio atakuwa maskini, atakuwa fakiri, lakini kwa mujibu wa maneno ya Allah, Allah hasemi uongo. Kuoa ni sababu ya watu kupata utajiri. Lakini kubwa zaidi, huko tuachane nako, tuingie pale mahala hasa nilipotakiwa nizungumze. Nikianzia kwa mabwana harusi ambao watafungishwa ndoa leo, tukazungumza tuliyozungumza pamoja na ndugu yangu Sheikh Nurdin Kishki, lakini leo tunawaongezea zaidi na kuwakumbushia yale ambayo tumewaambia. Ndugu zangu, maisha ya ndoa ni kama vile watu ambao mko katika jahazi, mko katika meli. Wewe mume na mke, nyinyi hasa mume ndiyo rubani mwenyewe anayoendesha ile jahazi, anayoielekeza iende vipi, kwepe vipi mawimbi. Kwa hiyo tukiwa katika hiyo jahazi, kinachotakiwa wale ambao ni manahodha wanatakiwa wawe macho, wawe na tahadhari, wawe na weledi wa kuipeleka ile jahazi kule kunakotakiwa. Kinyume na hivyo, jahazi tamilu dhata al-yamini wa dhata shimal wa qad taghriqu safina. Tusipokuwa makini na umacho katika haya maisha ya ndoa ambayo tumeyafananisha na jahazi inayotembea baharini, basi jahazi itayumba kushoto na kulia, achilia mbali hivyo inaweza ikaghariki kabisa. Kwa hiyo hatutaki iwe hivyo. Cha msingi katika maisha ya ndoa lazima tuwe makini mno, tuwe na weledi ambao tumeshauzungumza huko nyuma kwa nyuma bwana harusi, tumewapa elimu nzuri tu ya kutosha. Kwa hiyo katika maisha ya ndoa kinachohitajika zaidi, nahtaju ila qadrin kabiri min at-tanazulat. Kinachotakiwa katika maisha ya ndoa kwa hawa wanandoa, yani kuwe na sehemu kubwa sana, kwa Kiingereza wanasema ku cool down. Kila mmoja kati ya mume na mke awe anajishusha kwa mwenzake. Nazungumza kwa muhtasari. Maisha ya ndoa ni tofauti na maisha mengine yoyote yale. Maisha ya ndoa ni maisha ya ulaini laini, maisha ya raha.
Kwa hiyo maisha haya yanataka mume na mke wote, kila mmoja awe na utayari wa kushuka chini, mwenzake akipanda juu, yeye ashuke chini. Ina maana maisha ya ndoa sio kama ule msemo tunaosema kwamba moto unazimwa kwa moto. Hapana, moto unazimwa kwa maji. Mwenzako akiwa moto, wewe kuwa maji, ndio tutafika. Lakini kama tutaishi maisha ya ndoa kama watu wanavyosema, ukimwaga ugali na mimi namwaga mboga, ikiwa mbwai na iwe mbwai, hatutofika. Maisha ya ndoa hayataki hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu ambao leo mtafunga ndoa, haya maneno ya kamateni na yafanyieni kazi. Na kwa sababu nyinyi ni wanaume, nyinyi ndio mnatakiwa zaidi mtanazal, kwa sababu hao mtakao kwenda kuishi nao ni watu laini, ni watu softi, hawataki kero, hawataki tabu. Pamoja na kwamba watu wanasema wanawake wana shida, mwanamke kwa mwanamume hana bwando. Hawa watu Allah ashawaeka ni laini kabisa kwetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir, ndio maisha yanayotakiwa tuishi nao hawa wanawake, rifqan bil qawariri. Mtume amewafananisha wanawake na glass, kioo. Unapokuwa umekamata kioo unakuwa na tahadhari sana kisije kikavunjika. Na wanawake ni vioo, hawataki mangumi, hawataki mateke, ni mistari tu, maneno mazuri tu. Mara nyingi kuna maneno mimi nayatumia ambayo mtu unaweza kumwambia mamie sheghele, wewe ni halwa na wewe ni tende na wewe ni pipi na wewe ni peremende, na kupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi we mwana nakupenda, njoo huko huko usende. Almar'atu
Takbir! Takbir!
Almar'atu kainun atifiyun tataatharu bilkilmati lhilwa. Mwanamke ni kiumbe aliyeumbwa ni mtu wa mapenzi mapenzi tu, amekaa kimapenzi mapenzi tu, anaathirika na maneno mazuri, sio maneno machafu. Kama ulivyomfuata mpaka leo watakaofunga naye ndoa, au wale bwana harusi ambao tayari ni wazoefu, hao kina mama walifuatwa kwa maneno mazuri, ndio mtoto akaingia kwenye 18, leo anaitwa Mama Muhammad, Mama Abu. Kama ungemfuata na maneno mabaya asingelikubali. Kwa hiyo mwana wa kike anataka maneno mazuri, uende naye kiupole, na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelekeza. Kwa hiyo ndugu zangu, maisha ya ndoa yanataka lazima kuna atanazul, lazima tushuke kwa wake zetu, na wao nao wake nao washuke. Mwenzako akija juu, wewe unakuja chini. Kwa mtindo huu tutafika. Hali kadhalika maisha ya ndoa yanataka asabru jamil, subira ya hali ya juu sana, kwa sababu subira ni asasu fil alaqati zawjia, ni jambo la msingi sana katika maisha ya ndoa. Yani inatakikana maisha ya ndoa tuishi maisha ya unywele, kama vile unywele, mtu huyu ameshika unywele ncha hii na huyu ameshika unywele ncha hii. Sasa unywele watakiwa usikatike. Kwa hiyo mwenzako akivuta wewe legeza, lakini mwenzio akivuta na wewe wavuta, unywele utakatika, ndoa itakuwa haipo tena. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi hivyo, sio maisha ya jino kwa jino, pua kwa pua, sijui kichwa kwa kichwa. Hatuwezi kuishi. Maisha ya ndoa ni kitu kimoja kizuri sana. Kama tutajuliana katika maisha ya ndoa, ndoa itafika mbali sana, na ndio tunachotaka. Nadhani hata juzi tulikuwa na kongamano liliandaliwa na ofisi ya Mheshimiwa Mufti kuhusiana na mambo ya talaka, zimekithiri mno. Ni kwa sababu ya watu pia wanavyoishi, hawana elimu ya kuishi. Mume hana elimu ya kuishi na mke, wala mke hana elimu ya kuishi na mume. Kwa hiyo imekuwa talaka ni nyingi, tunaipa mzigo serikali, maana watoto wa mtaani wanakuwa ni wengi, mabalaa yanakuwa ni mengi. Yote ni kutokana na jinsi tunavyoishi. Lakini kama tutafuata maelekezo, kama tulivyofuata maelekezo kwamba oweni leo watu wanaoa, vile vile tufuate maelekezo kwamba kaeni hivi, maana aliyetuambia tuoe ametuelekeza na jinsi ya kuishi.
Allah akatwambia toe, lakini akatwambia waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wake wenu kwa wema. Wema Mtume naye akaja akasema uko rifqan bil qawarir, yani tukae nao hivyo kwa ulaini. Kwa hapo tutafika. Maneno katika nyumba, I love you, I need you, I miss you, I like you. Mistari ni lazima kwa watoto wa kike, sio maneno mabovu. Kwa hiyo bila kupoteza muda, nadhani mabwana harusi mmenielewa. Leo kama twajazia jazia tu, tuishi namna hii, na wale wengine ambao washaingia kwenye ndoa, basi haya ndiyo maisha ya ndoa, sio ya kutunishiana misuli kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, basi ndo tunaitumia vibaya kidikteta. Hapana, arrijalu qawwamuna, lau kama tutafikiria kwa undani, ni kilio mtu unalia, ni taklif la tashrif, ni kizaazaa mtu umepewa na Allah, sio kwamba ndio unaichukua kumpiga hii rungu, kumpiga nayo mwanamke. Hapana, tunatakiwa tukae naye vizuri hawa wanawake. Yaani maana ya kuwa wewe ni msimamizi kwamba yatakiwa uwe na tabia nzuri, ukae naye vizuri huyo mwanamke, usikae naye kwa vurugu, hutofika naye mbali, na pia itafikia mpaka kwenda kumuonea. Hataki dharubu jamani. Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke ana mwili ambao ni addaqiqa, ana annuuma, yani ule ulaini. Na ndio maana Mtume akasema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu saliha, dunia ni raha, dunia ni starehe. Starehe namba moja ya dunia ni mwanamke mwema. Mungu mwanamke amemweka yani vizuri kabisa ili ukastarehe pale, lakini sisi ndio tunaoharibu. Namalizia maneno yangu kwa maneno ambayo kidogo ni mazito na lazima tuyafikishe sehemu kama hizi. Na ukiangalia sana matatizo ya kwenye ndoa hasa tunaosababisha ni sisi wanaume. Kuna shekhe mmoja anaitwa Sheikh Raslani rahimahullah, anasema indama yasiru rijalu rijalan sayasirna nisau nisaan, wanaume watakapokuwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Lakini wanaume wakiwa ovyo na wanawake nao watakuwa ovyo. Haya maneno mimi nayakubali kabisa. Matatizo mengi katika ndoa tunayaanzisha sisi wanaume, kwa sababu sio wanawake wengi wakiingia kwenye ndoa wanafundwa kwanza, lakini wanaume wengi wanaoingia kwenye ndoa hawafundwi, hawapewi elimu ya ndoa. Ana mahari, ana nyumba yake na gari yake, basi anaingia kwenye ndoa, alafu anaenda kuleta kizaazaa kule. Mtoto wa watu kapewa elimu ya ndoa, sasa ni kama vile anakuja kupanda mmea kwenye ardhi ambayo haina rutuba. Mwanamume hana chochote. Kuna habari twapewa, kuna wanawake wanajifukiza udi kwa ajili anukie mume wake afurahi, lakini mume akija asema mimi huniwezi, mimi kwetu nimeaga, huwezi kuniroga mimi. Sikizaazaa hiki jamani,
Takbir.
si balai. Mwana ajifukiza, kafundishwa na huko kwao, kafundishwa na halo wake, kafundishwa na bibi yake, kafundishwa na kungwi, jifukize mwanangu unukie. Kwa sababu kuna kitu mwanamke anaambiwa kwamba jicho la mume wako kuanzia unywele mpaka mguuni likiangalia linaona mambo mazuri, na pua ya mumeo kuanzia kichwa mpaka kwenye ukucha, kila inapopita basi panukie. Sasa mwana ajifukiza anukie, wewe umwambia kwetu nimeaga bwana, huniwezi, jamaa toka nje. Esh hadha. Kwa hiyo wanaume wakiwa wanaume kweli na wanawake nao watakuwa wanawake kweli. Tuishini maisha atanazul, maisha ya ku cool down na wake zetu, tutafika. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.